Jamani, mali mpya, mali mpya, mali mpya. Kama mnavyoiona leo ya leo leo imetoka kwenye makaratasi, mali mpya. Jamani, hii mali mpya, jamani, mali mpya. Ukinicheki mtoto chuchu konzi, ukinicheki mtoto nina umbo zuri. Jamani, mali mpya, jamani, jamani, mnataka niungue na giza jamani? Hebu jamani mnione, ama kwa sababu nimekuwa mweusi sana mnioni. Naitwa Aisha jamani, Aisha huyu ana mali mpya leo amekuletea katika soko lake. Hebu jamani mtoke hapo, mali mpya jamani, mali mpya. Mali mpya jamani, mali mpya ninayo jamani. Mimi wa leo leo natoka kwenye makaratasi jamani, ni mali mpya. Kama mnavyoniona jamani, navutia jamani mimi. Mtoto tako, mtoto sura, mtoto jamani napendeza, mtoto nanukia, mtoto jamani chuchu konzi, mali mpya niko hapa jamani. Niko hapa mali mpya jamani, mali mpya, mali mpya. Huyo si Herika. Hebu angalia Herika anavyonizalilisha. Angalia kitu anachokifanya. Niliambiwa mtoto anajiuza, nikakataa. Lakini leo kwa macho yangu nashuhudia kabisa binti yangu anajiuza. Kweli hata umpatie mtoto vitu gani hawezi kuelewa thamani yake. Nimeteseka kiasi gani jamani kuweza kuwatunza hawa mabinti zangu wawili. Leo yule ambaye nilimtunza zaidi ndo ambaye ananizalilisha zaidi. Erika, sitokusemesha kitu mwanangu, lakini dunia itakufunza. Nazungumza kwa uchungu kwa sababu ile pesa ambayo nilikuwa naipata nilikuwa na save kidogo kidogo, lakini leo umeamua kunivua nguo barabarani na kunionyesha mama yako kwamba sijui kumtunza mtoto. Unanitukana matusi angali niko hai. Erika, dunia itakufunza mwanangu. Wacha niende nyumbani, nimethibitisha kwa macho yangu, sikutaka kuelezwa. Asante Yesu. Emily, ulilijua hili za toka zamani, dada yako anajiuza. Nilikwambia lakini ulimkania. Leo umeona, umeona dada yako kitu anachokifanya. Ama na wewe ulikuwa unafanya biashara moja na dada yako? Niambie nijue, nijue. Daniele, nimebaki sina mtoto hata mmoja, nimebaki kupambania maisha yangu. Kama mnafikiri nitakufa kwa ajili yenu, ngoja niwaambie, Danieli, nina roho ngumu sana. Nimepambana na vitu vingi sana mpaka mje mniue nyinyi. Sikiliza nikwambie, kuanzia leo sina mtoto katika maisha yangu anaitwa Erika, na hakuna mtu yeyote ambaye atanibadilisha kitu hicho. Hakuna hata mmoja ambaye atakayesimama na mimi akaniambia eti kuhusiana na Erika, mwache aende, dunia itamfunza. Na kama Emily umeamua kuungana na dada yako, niambie sasa hivi nijue, ili wakati naenda ile nyumbani, wakati nakunguta miguu yangu yenye vumbi pale mlangoni, najua nimewatupa nyuma na hamtoka mrudi katika maisha yangu. Mama, hupaswi kusema hayo. Unanijua kabisa Emily namna gani ninavyokupenda mama yangu. Nimekufuata ili nijue ni wapi unapoelekea. Nimelijua hili juzi tu. Niliogopa kukuambia mama yangu kwa sababu sikujua ungelichukuliaje. Hii ndo kazi ya dada mpya. Nilijaribu kuzungumza naye, lakini hayo maneno aliyonitolea na kuniambia kwamba anifahamu, nimuache kabisa. Mama, ndipo nilipogundua kile ulichokuwa unakisema ni sahihi. Nisamehe mama yangu, kwa sababu nilikupinga sana bila mimi mwenyewe kujua kwamba nilikuwa napinga ukweli, na nilikuwa namtetea dada yangu ambaye nilidhani kwamba namjua, kumbe nilikuwa simjui kama nilivyodhani. Mama Emily, nitasimama na wewe, nitakutunza mama yangu, na sitokuacha uzalilike. Nitakufunika na nguo na sitokuacha ubaki mtupu na kuhakikisha. Baby, unanipeleka wapi? Mbona kama tunaenda kituo cha kati mahakamani? Kwani kuna nini huko baby? Ama sasa unataka tukafunge ndoa ya serikali? Si unajua vile Marco ninavyokupenda. Mimi nitafurahi sana kwenda kufunga ndoa ya serikali, lakini mbona tunakwenda mahakamani? Tunaenda kufanya nini? Marco, sikuelewi mpenzi wangu. Uliniambia tunaenda kula, huku mahakamani tunaenda kutoa nini? Mimi na mahakama ni vitu viwili tofauti. Alafu unajua magonjwa yangu ya kansa hayanitaki nikae mahali ambapo moyo wangu unashtuka shtuka. Baby, mimi kwa nini usiniache kwenye gari? Hata kama kuna kitu ambacho unaenda kukifanya, we nenda tu kamalize. Mimi utanikuta kwenye gari mpenzi wangu. Na Sitaki kuingia ndani kwa sababu mimi huwa naogopa maeneo kama hayo.
Marlene, unaogopa nini mpenzi wangu wakati uko na mimi mpenzi wako? Kuna mtu tu naenda kumuona, nataka tukamwone pamoja, eh? Ulisema dadangu amekupiga, si ndio? Nimempeleka kituo cha kati, amefungwa. Nataka ukatoe maelezo yako kwamba kweli alikupiga, kwa sababu siwezi kuruhusu mtu akagusa mboni ya jicho langu. Na kwa nini aguse mboni ya jicho langu wakati mimi bado niko hai? Na ndio maana tumekuja hapa kituo cha kati ili ukamuone, uzungumze na yule polisi, uweze kumweleza apate adhabu yake. Hawezi kukupiga hivyo tu. Na by the way, baby, unaumwa, we ni mgonjwa. Anapigaje mtu mgonjwa? Hebu angalia mpaka rangi yako ilivyobadilika kwa ugonjwa, alafu anasubutu kunyanyua mkono na kukupiga. Nimelikataa hilo, na ndio maana nimeenda kushtaki.
Oh baby, kweli unanipenda. Hapo tutaingia wote. Lakini baby, kama ulimsema haikuwa na haja ya kumpeleka polisi. Unajua wale ni mawifi zangu na nitaishi nao. Oh, Marco wangu, sikujua kama unanipenda hivi mpenzi. Eh? Yani I can't imagine nikimkuta dada yako ndani na nimwelezee namna ambavyo unanipenda, kwa sababu niliwaambia hawakunielewa, na leo nadhani atakuwa ameipata na kunielewa vizuri. Baby, nikuhakikishie tu, I love you so much, na nitakupa support yote mpenzi ambayo unahitaji. Leo umenionyesha mapenzi makubwa sana. Marco wangu jamani, jicho langu, wa kwangu peke yangu.
Madam, nikusaidie nini? Ulikuwa unahitaji kitu gani ili niweze kukusaidia? Kwa sababu nimeona unatizama tizama, naweza nikakusaidia hicho ambacho unakitaka.
Mdogo wangu sikiliza, kuna dawa naitafuta, dawa ya usingizi. Unaweza ukanisaidia ukanipatia hiyo dawa? Nina kazi nayo ya haraka sana. Kuna mtu hawezi kupata usingizi, kwa hiyo tunataka tumpatie dawa hiyo aweze kupata usingizi. Nisaidie mdogo wangu, nisaidie. Yaani nimeona wewe ndo una uwezo wa kunisaidia. Kwa hiyo mdogo wangu, naomba uchangamke basi. Ni bibi yangu ana maumivu sana, akipata hii dawa atalala na utakuwa umemsaidia maumivu kupungua. Kwa sababu akilala atakuwa asikii maumivu. Mdogo wangu nisaidie basi.
Unatakiwa uje na cheti cha daktari. Nipatie cheti cha daktari ndipo nikupatie hizo dawa ambazo unahitaji. Zipo dawa hizo unazozihitaji, lakini bila cheti cha daktari hatuwezi kutoa dawa hizo, eh? Ama basi mpeleke bibi yako kituo chochote cha afya wakapate kumsaidia, na bibi yako na uhakika hayo maumivu yatapungua.
Mdogo wangu huelewi, huyu bibi yangu ni mzee sana, hawezi kutembea na kwenda iko kituo cha afya. Nisaidie mdogo wangu, duka nililokuwa na nunuaga lile la kati, lakini sasa hivi siwezi kwenda kununua lile duka la kati. Tafadhali mdogo wangu, sitokutaja, we nipatie hizo dawa, zitanisaidia na nitakupa zawadi nzuri sana kwa kuweza kumsaidia bibi yangu akapata hizo dawa na kuondokana na maumivu.
Kama utanipa zawadi nzuri, nakubali, nitakupatia hizo dawa, lakini usinitaji kikitokea kitu chochote. Sawa anti?
Sawa, we usijali, nipatie hizo dawa. Sikujua kama na wewe Baradhuli unakuja kwenye huu mkutano, na kama ningejua ningekuja na silaha zangu za vita. Mwanamke huna aibu wewe. Wewe wa kumtongoza mume wangu, unatumia na nini message na mume wangu usiku wa manane? Nikuulize, Jerry ulimkataa mwenyewe, unamtumia message za kazi gani? Hivi wanawake wengine hamjui kuachwa eh? Ukiachwa unaachika na unatembea mbele, unakaa kwa sababu umemwona bosi Tina anatoka na Jerry. Sasa hivi ndo unamwona wa thamani. Ulikuwa naye, mbona ukumtengeneza akawa na huo uthamani? Mna kazi ya kutumiana message usiku wa manane. Kwa nini usimwambie wewe ni mume wa mtu kwa sasa? Unamtumia message. Yani omba Mungu sana, tumekuja kwenye hiki kikao cha kazi. Umesikia we Baradhuli? Huna aibu. Mwanamke una kichogo kama nunda ya fenesi. Mimi Baradhuli ama ni wewe Baradhuli? Manake sielewi. Sielewi. Sikiliza nikwambie Tina, wewe unajidai ni jasiri, lakini ni mwanamke ambaye hujiamini. Uliangalia simu ya mume wako, si ndio?
Ungeshika na kuitizama uangalie kama mimi nina uwezo wa kunyanyua hata mkono wangu nikamwandikia huyo takataka message. Niliitupa kama takataka, kumbe hakukwambia. Oh my God, mimi huwa sirudi nyuma. Zawadi ni naangalia mbele forever, backward never. Unataka kuniambia nini? Eti bosi bosi kinuka mkojo wewe. Kwa kampuni gani ambayo uko nayo unanitishia mimi? Ungenifanya nini kwa mfano kwa zile meseji za vitisho? Ah, ulinitisha sana, sasa nikwambie, lakini ndo niko hapa tena. Unajidai mjanja sana, ngoja uingie kwenye 18 zangu, alafu utaona kitu Zawadi nitakachokufanya. Nimeshasema kaa mbali na Jerry, lile ni sawasawa na zao langu. Huna chochote cha kufanya. Namvisha, namlisha na ananifanyia kazi, na namhitaji kwa wakati huu, kwa sababu amekubali kuwa ni baba wa nyumbani na atafanya kazi za nyumbani. Yes, ndo kazi ambazo namhitaji afanye. Nikirudi anipokee pochi, anisafishe miguu na anitengee maji bafuni. Unaona namna ambavyo ninavyomtumia huyo takataka wako ambaye unamwita ni ex wako, ambaye bado unamtaka. Naona kabisa unampenda, lakini wapi Tina, nikuachie na kuachiaje kwa mfano? Na mimi nataka kumtumia kwa sababu anapenda vya mteremko. Inakuuma eh? Umerukwa na akili wewe, nakwambia kabisa, umerukwa na akili Zawadi, ninasema hayo na huna mahali pa kunifanya. Yaani mimi makombo ambayo nilikula nikakutemea, nije niachukue tena nayapeleka wapi? Ulishawahi kuona unampa chakula mbwa na unarudi kukichukua ili ukile? Oh, come on, sio mimi kwangu Zawadi. Mimi ni clean, very clean, na nina use my mind. Situmii makalio kufikiria wala nywele za farasi kufikiria. Nakaa chini na kutafakari na kuwaza na kuwazua. Wacha nikuambie Tina, jiamini eh? Bila kujiamini hakuna mahali ambapo utaenda, na huyo Jerry atakupeleka kama takataka na atakutoka kwako, atahamia kwa katoto kadogo kwa kuzeeka kwa ajili ya makasiriko. Wacha niingie kwenye kikao nikamwage nondo, kwa sababu upstairs, upstairs I'm smart na naelewa hilo. Wewe you are a loser, always a loser. Ninapokanyaga mimi Zawadi, always I am the first. Alafu kuna mwingine ambaye anakuja nyuma, the second one. Guess who? Anajijua mwenyewe. Kwa nini nimwambie? Ngoja kichwa kikatangulize nondo. Nimesikia kampuni ya Larry inaanguka. Nilimwambia Larry, angalia mwanamke alivyokuwa na mikosi na nuksi. Leo hii kampuni inaanguka. Yaani mwanamke hawezi kusimamia hata bwana wake akafanya vizuri, kampuni inaanguka. Larry hawezi kuniambia mimi mama yake. Yaani amenyamaza, anasubiri niasikie kwa watu, niasikie kwa waandishi wa habari. Ina maana nisingesikiliza taarifa, nisingejua. Hivi Larry, ni maisha gani ambayo anataka tuishi sisi? Ni maisha gani jamani? Jamani, mimi nimepata mtoto, nikajua nimepata mtoto ambaye atakuwa ni msaidizi katika maisha yangu, lakini angalia sasa, naadhirika mimi. Kampuni ya mwanangu inaanguka, kijiji mpaka dunia nzima inatambua leo kwenye habari eh? Alafu anasema ana mwanamke, ana mwanamke, ana kisirani na takataka ambayo ameijaza ndani. Yaani mimi natamani hata nimeze.